Polisi na maafisa wa jimbo la kaskazini mwa Nigeria la Niger wanasema genge la watu waliokuwa na silaha wameteka nyara darzeni ya wanafunzi kutoka madrasa moja katika jimbo hilo jana Jumapili. Serikali ya Niger imeandika kwenye ujumbe wake wa Twitter kwamba karibu wanafunzi 200 walikuwa katika shule hiyo ya Kiislamu wakati shambulio lilipotokea, na kuongeza kusema kwamba haifahamiki ni wanafunzi wangapi waliotekwa nyara. Utekaji nyara huo umefanyika baada ya wanafunzi 14 kutoka chuo kikuu kimoja kaskazini magharibi mwa Nigeria kuachiliwa huru baada ya kushikiliwa kwa siku 40. Serikali ya China imetangaza leo Jumatatu kwamba Wachina walioana wanaweza hivi sasa kuzaa hadi watoto watatu, hiyo ikiwa ni mabadiliko makubwa kutokana na sera ya hivi sasa inayoruhusu familia kuwa na watoto wawili pekee. Mabadiliko hayo yanatokana na takwimu za hivi karibuni zinazoonyesha kwamba viwango vya uzazi vimeshuka sana katika taifa hilo lenye wakazi wengi duniani. Beijing iliondoa sera ya miongo kadhaa ya mtoto mmoja kwa kila familia mwaka wa 2016 na kuruhusu kiwango cha watoto wawili, ikijaribu kuepusha matatizo ya kiuchumi yanayotokana na kuongezeka kwa haraka idadi ya wazee nchini humo. Lakini mabadiliko hayo hayajafanikiwa kuleta matokeo endelevu katika uzazi kutokana na kupanda sana gharama za kulea watoto nchini China, changamoto iliyopo hadi sasa. Serikali ya Colombia imeanza tena majadiliano na viongozi wa maandamano katika lengo la kujaribu kumaliza malalamiko na maandamano ya zaidi ya mwezi mmoja, wakati Umoja wa Mataifa ukitoa wito wa kufanyika uchunguzi huru kufuatia vifo vya takriban watu 13 wakati wa mapambano katika mji wa Cali. Tume ya Rais Ivan Duque pamoja na ujumbe kutoka kwa waandamanaji walianza mazungumzo mjini Bogota jana Jumapili baada ya kutowasiliana kwa wiki moja. Lakini wachambuzi wanasema hakuna dalili ya kupatikana suluhisho la haraka, wakati waandamanaji wakilaani serikali ya Duque kukaa kimya kabisa kutokana na utumiaji nguvu kupita kiasi unaofanywa na maafisa wake wa usalama. Na mafuriko makubwa katika jimbo la Canterbury nchini New Zealand kutokana na mvua nyingi yamesababisha maelfu ya watu kuhama makazi yao. Mafuriko ya mito katika jimbo hilo yamefika kiwango cha juu kuwahi kushuhudiwa kwa miaka mingi pale sentimita 40 zikinyesha mwishoni mwa wiki hii, huku maafisa wa jimbo wakitangaza hali ya dharura. Ripoti za mashirika ya habari nchini humo zinasema kwamba mafuriko hayo ni tukio la mara moja katika muda wa miaka 100. Jeshi la New Zealand limepeleka helikopta kuwaokoa raia waliokwama huku mvua ikiendelea kunyesha hadi sasa.